Kuelekea mechi za Kafu ambazo zinahusisha Simba na Yanga za hapa nyumbani Tanzania, liliibuka sakata kubwa ambalo liligusa hisia za mashabiki wengi wa soka hapa nyumbani Tanzania, hususani wa Simba na Yanga. Na hii ni mara baada ya Yanga kutoka mbele ya waandishi wa habari na kudai kwamba Kagoma ni mchezaji wao, na wakaonesha mkataba aliyosaini Kagoma na Yanga mbele ya waandishi wa habari. Kagoma ambaye kwa hivi sasa yuko kwenye kikosi cha Simba. Ilikuwa ni sakata kubwa sana kuhusiana na Kagoma, huku Simba wakipigilia msumari wakisema Kagoma wanaye na wanatamba naye. Leo hii mara baada ya Simba kutoka sare dhidi ya Al Ahli Tripoli, jemedari mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown Media amemsifia Kagoma, huyu mchezaji ambaye Yanga wanadai kwamba alisaini huko Yanga, lakini leo hii ameitumikia Simba na amefanya vizuri katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba wakiwa wametoka sare ya bila kufungana. Hatima yao iko hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na jemedari Said Kazumari yeye amemsifia Kagoma kwa kuandika hivi: mnyama bado anajenga timu, vinginevyo hawa Wamanga wangekaa hapo hapo kwao. Kagoma anajua boli sana. 30 was unfair. Imagine angekuwa anatokea Congo, Zambia, Ghana, Burkina Faso etc. Bei yake ingekuwa kiasi gani cha dola za Amerika? Halafu malipo Linda Ngauye. Yani da, tuwape thamani vijana wetu, wanajua boli, tuwalipe kwa wageni tu. Hii ni nukuu ya jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye akimsifia Kagoma kwenye mchezo wa leo dhidi ya Al Ahli Tripoli ambapo Simba ametoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa ugenini, na hii ni mara baada ya Simba wao wametoka sare, lakini Yanga wao walicheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kushinda katika uwanja wa ugenini goli 1-0 dhidi ya CBE.